Bado tunaendelea ndugu yangu. Kuna tunguri nyingine ndugu zangu watazamaji, lengo kubwa ni kuonyesha bado tuko kwenye asili, bado tuko kwenye tamaduni na hatutakuweza kuacha tamaduni zetu. Bado tuko kwenye asili, tuko kwenye tamaduni na hatutaacha tamaduni zetu. Tu. Ndugu yangu, na silaha nyingine hapa. Mimi nita silaha hizi. Na tunguri hii unaiona hapa. Hii tunguri inaitwa tondokezi. Hii tunguri unaiona hapa. Hii inaitwa tunguri ya tondokezi. Hii tunguri ya funiko. Gugumizi. Ukisikia funiko gugumizi ndo hii. Hii tunguri kazi yake ni kufunga kesi. Hii tunguri kazi yake ni kufunga mtu anayekudai. Hii tunguri kazi yake ni kufunika shida yoyote. Kama ulisemwa vibaya, kama ulivuma kwa ubaya, nikija nikikufunika na hii tunguri, hautasikia jambo lolote likizungumzwa na mtu yoyote. Kama una kesi umeonewa, yani wewe una kesi watu wamekuonea, wamekubambikia kesi, wamekuonea kwa sababu wao wana pesa, wewe hauna pesa. Njoo tutengeneze kinyumbani, njoo tupige na tunguri hii hiyo kesi. Kama uone hiyo kesi utaona kama kesi yote endaje. Njoo tutengeneze. Hizi ni tunafanya sisi asili, yani asili hatuwezi kuiacha. Sisi tunatumia tunguri, tupigwa tunguri moja mpaka kila inakaa sawa. Sisi tunaringia asili bwana, tamaduni. Shida tumeacha tamaduni zetu, tunafikiria kufanya vitu vingine. Shida sisi tumeacha tamaduni zetu, tunafikiria kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndugu yangu niseme kitu kimoja, njoo kwenye asili, njoo kwenye tiba, njoo tufanye asili. Kama una kesi, una jambo lolote lile unataka kulifunika, wewe kuna mtu anakudai, kuna mtu anakusumbua, kuna mwanamume umtaki, kuna mwanamke utaki, anakusumbua, anafanyaje? Jambo lolote, njoo tumfunike. Gugumizi, tunguri ya funiko, kazi yake hii ni kufunika kila jambo. Njoo tufunike matatizo yote uliokuwa nayo. Njoo tuondoe balaa isije kakuandama ukapotea, ndugu yangu. Kama kuna kesi na kuendea vibaya, piga tunguri moja tu kiufundi, kila kitu kinavurugukiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana kwa Mtabibu Maalim Mpiri. Njoo tuondoe matatizo, njoo tufunge balaa zisikuandame, njoo tufunike tatizo, njoo tumfunge huyo mwanamume anakusumbua, mwanamume atakupa talaka, kila siku anakuzungusha tu. Njoo tumtengeneze huyo mwanamke anatembea na mume wako. Njoo. Njoo tumtengeneze huyo mwanamke anatembea na mume wako. Wewe mwanadada, njoo tumtengeneze kinyumbani. Tumpige tunguri hii moja mpaka achanganyikiwe, aone dunia chungu. Anatamani dunia ipasuke, yeye aingie chini. Atuache asili, bado tuko kwenye asili na tamaduni. Tumeachiwa vitu hivi na wazazi wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaangalia clip hii, bado tunaendelea kufanya mambo, kufanya dawa. Karibu sana, mimi nitakusaidia. Tunaendelea bado na mchakato mzima. Bado tuko kwenye tunguri moja nyingine inaitwa tunguri, nizungumzie tunguri hizi mbili hapa. Tunguri hizi, eiwa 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 eiwa, mabruki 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 mabruki, hewallah hewallah hewallah. Ndugu yangu, umeona hivi hizi ndonga babu, hizi silaha hizi ndonga hizi ndonga silaha hizi. Hizi tunguri kazi yake ni kuondoa uchawi.
Kama wewe umerogwa, umefanyiwa mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, umerogwa na wachawi, au kuna rafiki yako akupende amekufanyia, ameenda sehemu amekupiga kitu, umechanganyikiwa, biashara imevurugika, mwanamume wako amekuacha, hauna mbele wala nyumba, ulikuwa ni mtu maarufu, ulikuwa unapendwa, biashara yako inaenda vizuri, lakini tokea ulivyokuwa na mahusiano na mwanamume fulani, basi kila kitu kimevurugika, watu wamekuroga, mambo meusi, unapoenda huko mambo meusi, dunia unaona chungu, safari zako za kwenda nje zimefungwa, kila kitu, maisha yako yanakuendea kombo. Ulikuwa unaongea na matajiri, watu wanakupenda, wana mvuto, lakini sasa hivi umepotea kwenye ramani kabisa. Mama, watu wanarogwa, wachawi ni wengi, watu wana roho mbaya, wanakwenda kwa waganga wa kichawi kuroga watu. Wewe njoo nikutengeneze. Hii tunguri inaitwa kifagio, kazi yake ni kufagia uchawi wote, yaani uchawi wa kila aina, hata utoke nje ya nchi. Tunguri hii kazi yake inaitwa kifagio, ni kuondoa uchawi wote ambao kwenye mwili wako, tunaufagia na kutupilia mbali kabisa. Hii tunguri, tunguri hii ni dume, tunguri hii ni jike. Hii tunguri inaitwa njaruka. Njaruka, njaruka, njaruka wangwe, njaruka chonde mzimu mkulu. Njaruka, njaruka, njaruka wangu, njaruka chonde mzimu mkulu. Njaruka, njaruka, njaruka wangwe, njaruka chonde mzimu mkulu. Hizi tunguri inaitwa kifagio, inaitwa njaruka. Hii njaruka ni tunguri ya kuondoa uchawi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umefanyiwa uchawi wowote, yani umefanyiwa mambo ya kichawi, umerogwa, umepigwa kichawi, mambo yako yamevurugika, upendwi, ukubaliki, dunia unaona chungu, maisha magumu, hauna hela, umefungwa kichawi, njoo nikuondoe na tunguri hizi asili. Hatuwezi kuacha asili. Njoo tukusaidie kinyumbani, njoo tukusaidie kitamaduni. Tunaendelea. We kaa tu hapo, we ita tu mwongo, we ita tu yule tapeli, ita yule hey. Lakini sisi hatuwezi kuacha asili. Mganga ajitangazi. Ha? Yaani matapeli tu wanajitangaza. Matapeli wanajitangaza. Kwani mimi sijitangaze? Matapeli wale kutwa wanajitangaza. Kwani mimi sijitangaze sasa? Lazima nijitangaze mimi kwa sababu ni mganga, najua lazima nijitangaze. Kama matapeli wanajitangaza, mimi kwa nini sijitangaze? Lazima nijitangaze, mimi ni mganga. Matapeli kutwa sisi waganga wa ukweli, kwa nini tusijitangaze jamani? Karibuni sana kwa Mtabibu Maalim Mpiri. Bado tunaendelea.